Mtoro TV.
Qala ahlu lugha, Imamu Nawawi anasema, wanasema wanachuoni wa lugha ya Kiarabu, al-ashiyu ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, ni kile kipindi ambacho kipo kati ya zawalu shams, kuondoka kwa jua, wa ghurubiha, mpaka kufika kipindi cha kuzama kwa jua, kinaitwa ashi. Kupondoka kwa jua ni baada ya kuingia wakati wa adhuhuri. Ma baina zawali shams, pale ambapo jua litakuwa limepinda, ambao ni muda wa kuingia salatu dhuhuri, kutoka pale wakati wa dhuhuri mpaka kufika kuzama magharibi. Kipindi hiki kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa al-ashi, kipindi cha jioni. Sawa sawa, eh? Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja na aya zinazotuonesha na kutupa maelekezo sehemu gani ambayo ni muhimu sana mwanadamu kukaa akaleta dhikri. Nyumbani kwako, dukani, madrasa, msikitini au shambani kwako. Pamoja na kwamba maeneo yote haya mwanadamu anatakiwa alete adhkari, dhikri ni sehemu zote hizi unatakiwa udumu nazo, lakini sehemu bora zaidi ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur aya 36 na aya 37 anasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Watu wa lugha wana kanuni wanazisema kwamba lugha zina mifumo. Katika lugha ya Kiarabu wana kitu wanaita amil na maamul, kitendea kazi na mahala kinapofanyiwa kazi kitendea kazi. Kawaida lugha inahitaji mtiririko wa sentence, chenye haki ya kutangulia ndio kikae mbele na chenye haki ya kufuata kije baadaye, na chenye haki ya kukaa mwisho kikae mwisho. Huu ndio mfumo wa lugha katika mazingira ya kawaida. Lakini kwenye lugha ya Kiarabu wana msemo kwamba takdimi al-ma'muli ala al-amili, kutanguliza kile kinachofanyiwa kazi kabla ya kitendea kazi chenyewe, maana yake kuna kusudio maalum ambalo lugha inatumika kutia mkazo na msisitizo kwamba ni hivi tu na wala si vinginevyo. Kitaalam katika lugha ya Kiarabu anasema alhasr, maana yake kudhibiti kwamba ni hivi ndivyo itakikanavyo na wala si vinginevyo. Ingekuwa hii si aya ya Qur'ani, yangekuwa maneno ya mtu, basi yangesemwa yusabbihu lillahi bilghuduwi wal asal fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Hii ndiyo mweko wa kawaida wa lugha ya Kiarabu, kwamba wanamtaja, wanamtakasa Mwenyezi Mungu au atatakaswa Mwenyezi Mungu jioni na asubuhi katika majumba ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamrisha majumba hayo yatukuzwe kwa kujengwa vizuri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atajwe katika majumba hayo. Tumeelewana eh? Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala Kwa ajili ya kutaka kuonesha eneo muhimu zaidi lenye malipo makubwa zaidi, Muislamu akileta dhikri ni katika nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema fi buyutin, ni katika majumba pekee, adhinahu, ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha anturfa, yajengwe, wayudhkara fiha ismuhu, na atajwe ndani ya nyumba hizo, litajwe jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbihu lahu fiha, ataje Mwenyezi Mungu, atamtaja Mwenyezi Mungu, atamtakasa Mwenyezi Mungu ndani ya majumba hayo, bilghuduwi wal asal, jioni na asubuhi. Rijalun la tulhihim tijara, wanamume ambao hawashughulishwi na masuala ya biashara, biashara za kufanya kujenga faida, wao hawana time, wanakaa katika nyumba za Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba ameweka maeneo yoyote yale na muda wowote anaoishi mwanadamu, vipindi vyovyote vile anavyokaa mwanadamu, awe amesimama, awe anatembea, awe amelala, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe kwenye duka lake, awe shambani kwake, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiifanya hii kazi msikitini, basi yeye anaingia katika orodha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemthamini na kumtamka kwamba hiki ni kidume bwana. Yaani muda ambao wenzake wamekaa katika TV, yeye akasema sina mpango na muda huo, mimi nakaa katika nyumba ya Allah namtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda ambao watu wako bize na kuuza na kununua, wako bize kusimamia mabiashara yao, makampuni yao, yeye akasema muda huu mimi naenda kukaa katika nyumba ya Allah, na kikaa humo anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi anasema huyu hiki ni kidume. Umeelewana eh? Sasa wewe ukiitwa na Mwenyezi Mungu kidume, ni kazi ndogo hiyo? Ni kazi kubwa sana. Sawa eh? Ni kazi kubwa sana, ni sifa kubwa. Na Allah ni maeneo machache sana anawaita hawa ni wanaume kwenye vita, kama ilivyokuwa katika Suratul Ahzab, minal mu'minina rijalun, katika waumini wa kiume kuna vidume, lakini kwa sababu wenyewe wamesonga mbele, hawakuogopa upanga, shingo zao wamezikabidhi kwa maadui wa Allah, ima washindwe au wasilimu au wao washinde. Sawa sawa. Kitendo hiki cha kijasiri cha kwamba wewe huogopi upanga ulioshikwa na mwenzako ambaye hana chaguo la pili, chaguo lake ni moja tu, akuue. Sababu kwenye vita ni hivyo. Kwenye vita mtu akusudii kukutoa damu. Kwenye vita mtu akusudii kukutia kilema. Kwenye vita mtu anataka akuue. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hawa waumini wa kiume, minal mu'minin, tayari miongoni mwa waumini wanamume, rijalun, kuna vidume humo, sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Sawa sawa. Lakini eneo la pili Mwenyezi Mungu anamuita mtu huyu ni kidume pale mtu anapoacha biashara zake, kaacha biashara, ameacha kazi zake, ameacha starehe zake, ameacha jumba lake, akasema muda huu muda mimi naenda kumsikiliza Allah, muda huu mimi naenda kumtaja Mwenyezi Mungu, muda huu naenda kusoma kitabu cha Allah. Allah haoni jina la kukuita, bali ni kukuita wewe ni kidume.
Heshima na cheo kikubwa sana. Umeelewana eh?
Hii ni Mtoro TV.